Warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watukufu watazamaji, tuko katika wilaya hii ya Handeni, katika kata hii ya Mlimani, katika hadhara kubwa na mahfali kubwa ya madrasa ambayo kwamba ni Tuhfatul Islamia, ambayo kwamba mudiri wake Sheikh Abubakari Ibn Mwenjuma, na hapa leo kuna mahfali kubwa ya maonyesho. Lakini waliohudhuria ndugu zangu, tuna wageni mbalimbali ambao wamehudhuria katika hafla hii. Kwanza kabisa tunaye mwenyekiti wetu wa halmashauri ya BAKWATA wilaya Handeni, Alhaji Sheikh Said Ngole, na kwa umuhimu wake peke yake kwanza atoe salamu ya kipekee na aweze kutoa neno kwa watazamaji wote dunia nzima.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuko katika shughuli muhimu hii ya kuonesha namna gani mtoto mwema anaandaliwa. Mtoto mwema haandaliwi kwa kule kuzaliwa tu, hapana. Ili uwe na mtoto mwema lazima awe na mambo manne umeyafanya wewe mzazi. Jambo la kwanza ni kumlea. Jambo la pili, uhakikishe kwamba mtoto huyo unampa jina zuri, jina la watu waliotangulia, jina lenye sifa za mitume. Si mtoto unamuita jina ambalo halipendezi. Jambo la tatu, mtoto lazima umsomeshe dini. Ndio kitu kimetuleta leo hapa kuja kuona namna gani watoto wema wanaandaliwa. Kwa hiyo kila mzazi akae akifahamu, ili uache mtoto mwema duniani, humuache kwa kule kumzaa tu. Lazima umuandae, lazima umlee, lazima umsomeshe dini, ili huyo ndio anakuwa mtoto mwema baada ya wewe kuondoka. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Na bila shaka watazamaji, mmeona shughuli ni kubwa na hapa tunaye diwani wetu wa kata hii ya Mlimani, Bwana Amiri Mwaliko, amependeza kuliko watu wote. Basi ni vizuri akatoa tamko kuhusiana na shughuli hii adhimu ambayo ni mahafali ya dini, ili muone kwamba wilaya ya Handeni siyo wilaya ya mchezo, siyo wilaya iliyokaa iko nyuma, ni wilaya ambayo inahesabika katika wilaya za mkoa wa Tanga zenye harakati ya dini. Faliyatafadhali mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza sisi tushukuru kwa kufika watu wengi katika eneo hili. Kama alivyosema mwenyekiti wa BAKWATA kata nani wilaya, samahani, mwenyekiti wa BAKWATA wilaya, kwamba maandalizi mazuri ya familia yanaanzia utotoni, na ili uwe mtoto mwema lazima upite hizi hatua ambazo amezizungumza mwenyekiti. Mimi niseme wazazi wote, Sheikh Bakari na Sheikh Nuru na wengine wote wanazo madarasa, tujaribu kupeleka watoto wetu ili wakajifunze yaliyo mazuri. Tumekutana na mashehe wengi waliosoma elimu mbalimbali, na nina imani kupitia mashehe hawa kila mzazi ana fursa ya wapi apeleke mtoto wake akajifunze, kwa sababu kukutana na maulama kama hawa, nina imani kila mmoja ana kitu anajifunza kutoka kwa shehe mmoja hadi mwingine. Kwa hiyo hapa hapa utachagua wapi mwanangu aende. Mimi sikuchagulii uje kwa Bakari. Lakini kingine niombe jamii, niko tayari kushirikiana nayo nikiwa kama mwenyekiti wa huduma za jamii kwa sasa ndani ya hii halmashauri ya mji wa Handeni. Naomba ile jamii yoyote ambao wana shughuli basi waweze kunipa taarifa, sitakosa kufika. Sheikh Nuru ameshanialika na Sheikh Mwarami pia ameshanialika. Asanteni sana.
Naam, tumalize kwa katibu wa mbunge. Ametakiwa afike mbunge leo la hapa, lakini kwa sababu isiyozuilika ni kwamba amepata udhuru, lakini kwa sababu Sheikh Muharram yuko hapa mbele, katibu wake wa kuhakikisha mambo yanakwenda kibunge bunge, basi atakuwa lazima na neno lolote, na neno lake ndio neno la mbunge. Karibu tafadhali, nashukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuwepo sisi sote na kufanya bahati hii ya kuweza kuwa katika hafla hii ambayo ni ya kielimu. Tumuombe Mwenyezi Mungu vijana wetu awakuze katika maadili yaliyokuwa mazuri. Lakini pia kwa fursa hii, ndugu zangu, yamesemwa maneno mengi. Tujitahidi tuhakikishe vijana wetu wanasoma Lakini kwa niaba ya mheshimiwa mbunge ambaye yeye alipenda kuhudhuria katika hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad, lakini bahati mbaya hakuweza kuhudhuria, anasema yeye yuko tayari muda wowote, saa yoyote kuhudhuria katika hadhara yoyote ile ambayo anatajwa Mtume Muhammad na yeye kushiriki ili kuweza kupata fadhila na ili kupata rehma za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema tusimchoke, tuungane naye, kikubwa tumpe taarifa ili tuweze kushirikiana naye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, bila shaka watazamaji, tunafaidi katika hadhara hii ya maonyesho ya vijana. Tunao mashehe wote waliosimama hapo, wote ni mashehe na nafasi kuwa ni ndogo, lakini mtaona hapo mbele baadaye shughuli kwa sababu inaendelea. Lakini bila kupoteza muda sasa nimpe afunge habari hii mwenye shughuli yake Sheikh Abubakar Mwenjuma atoe tamko moja tu la shukurani lenye dakika moja. Fale tafadhali mashukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watukufu watazamaji na ndugu zangu watukufu mashehe na wengine waliofika katika hadhara hii, mimi sina la kusema ila mumeyasikia maneno ya hikma, vile tukisema kusema kwamba mzee wetu Said Ngole ni mtu wa hikma, maneno yake hayana mtu wa kuyapita sasa, yaani ni maneno yametosheleza. Lakini naye Sheikh Muharram kama mbunge, kama katibu wa mbunge, da Mwenyezi Mungu atamjalia atakuwa mbunge inshallah, basi naye akajalizia pale pale, lakini mheshimiwa diwani hakurudi nyuma, naye amesisitiza katika yale yale. Mimi nasema asanteni sana, nikiongezea maneno naweza nikaharibu. Kwa hiyo inshallah, asanteni sana, nashukuru kwa ujio wenu.
Naam, watukufu watazamaji, kwa machache hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum.